Yes, hii ndo Simba ambayo kila mmoja anaizungumzia na hii ni Simba ambayo kila mmoja anatamani kuiona, na hii ni Simba ya kimataifa. Linavyokuja swala la Simba yupo katika uwanja wake wa nyumbani, haijawahi kuwa timu ya mchezo mchezo. Inacheza mpaka ipate ushindi, inacheza kuhakikisha kwamba kila walichoplani wanakipata. Bana, Simba wanapata matokeo mazuri katika mchezo ambao kusema la ukweli ulikuwa ni mchezo dume, mchezo ambao ulikuwa unahitaji timu ipambane kwa kiasi kikubwa sana. Simba Sports Club wameweza kupambana na wameweza kufanya kila linalohitajika kuhakikisha kwamba wao wanapata ushindi. Mchezo ambao binafsi naweza sema Simba hawajacheza vizuri, lakini wameyapata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa nini nasema Simba hawajacheza vizuri? Nataka tuzipitie takwimu za mchezo wa leo, alafu nitakwambia kwa nini Simba hii leo hawajacheza vizuri, ijapokuwa wamekuwa na wachezaji ambao wamekuwa na performance bora, na Kibu Denis ambaye amekuwa man of the match amekuwa na performance nzuri. Ofri lazima ataingia kwenye kikosi bora cha mwezi, I mean cha wiki. Simba wamepossess mpira kwa asilimia 76, wakati kikosi cha Sfaxien wakipossess mpira kwa asilimia 24. Simba wamecreate big chances 4, Sfaxien moja tu na wamepata mabao. Simba wamepiga mashuti 18 wakati Sfaxien wakipiga mashuti 5. Hapo kwenye mashuti 18 ndio kuna shida yangu. Conversion rate ya Simba leo ilikuwa chini ya asilimia 50. Conversion rate ya Simba leo ilikuwa ni asilimia 20 tu. Manake kwenye nafasi 5 10 wanazozipata ni nafasi 2 peke yake ambazo wangeweza kupata bao, na ndicho ambacho kilitokea. Golikipa Sfaxien amefanya saving 5 wakati golikipa Simba alikuwa anakula bata leo. Hajafanya saving nyingi, ni moja peke yake. Simba wamepiga kona 11. Sfaxien wanamaliza dakika 90 pasipo kupiga kona hata moja. Simba wamefanya madhambi mara 14, Sfaxien wakipiga madhambi mara 15. Simba wamepiga pasi 587, Sfaxien wamepiga pasi 190. Simba wamefanya tackling mara 14, Sfaxien tackling mara 21. Simba wamepiga free kicks 15, Sfaxien wakipiga free kick 14. Simba wamepata yellow card 2 wakati Sfaxien wamepata yellow card 2 pia. So unaweza ukaona namna ambavyo mambo yalivyokuwa. Tukija kwenye eneo la kushuti, Simba wamepiga shoot on target 18, 7 zimelenga lango, maana on target. Sfaxien wamepiga shoot on target 5, wakati ambapo mashuti mawili peke yake ndio ambayo wamelenga lango. Unaweza ukakubaliana na mimi kwamba wamepiga mashuti mengi lakini hawajaweza kulenga lango kwa mashuti mengi. Lakini ukiangalia namna ambavyo Simba walivyotengeneza mashambulizi, mpira umechezwa eneo la katikati kwa kiasi kikubwa sana. Asilimia 77 mpira umechezwa eneo la katikati. Kwenye lango la Simba umechezwa mpira kwa asilimia 19. Kwenye lango la timu ya Sfaxien mpira umechezwa kwa asilimia 84. Asilimia 70 mchezo ulikuwa upande wa Sfaxien. Kubadilisha hayo kwa mabao ndio kitu ambacho Simba mpaka sasa tunaweza tukaendelea kuwalaumu. Wakati wakiwa kwenye final third ya timu nyingine, ya timu pinzani, Simba wamepiga pasi 169. Kati ya hizo pasi 113 ndizo ambazo zimefika kwa wakati sahihi. Wakiwa kwenye final third ya timu pinzani, Simba wamepiga long balls 57, lakini katika hizo 33 ndo zimefika kwa wakati mzuri. Simba walikuwa bora kwenye kila takwimu ambazo wataziweka hapa. Wamekuwa bora kwenye ushambuliaji, wamekuwa bora kwenye uzuiaji, lakini ni kwa namna gani wanabadilisha zile nafasi kwa mabao, iko ndo kitu ambacho Simba mpaka sasa wanaweza wakawa wanasema. But tutamzungumzia mtu mmoja, mtu huyo si mwingine bali ni Kibu Denis. Dakika 90 alizocheza akifunga mabao mawili kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Amepiga shoot on target 3, kati ya hizo 3 2 ni kamba, moja imekuwa blocked. Ni miongoni mwa wachezaji ambao hajawa na touches nyingi, lakini touches za hatari. Amefanya touch, amekuwa na touch, ameugusa mpira mara 41, 18, amepiga pasi 21, 15 zikiwa zimefika kwa wakati sahihi. Ni mchezaji ambaye kwenye ground duels amepambania mipira 8, miwili kaipata. Aerial duels amepambania mipira miwili na yote miwili kaipata vizuri. Unamzungumzia mchezaji ambaye leo alikuwa kwenye kilele cha burudani na kilele cha kutoa performance ambayo ni nzuri sana. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kusema la ukweli wamekuwa na performance nzuri sana. Lakini pamoja na hayo, huwezi kuacha kumtaja Fadraman, kwa maana Fadraman kocha wa kikosi cha Simba Sports Club ni miongoni mwa watu ambao kwangu mimi wamenivutia, pamoja na kwamba timu yake tunai criticize kwa namna ambavyo walivyocheza na kwa namna ambavyo wamepambana, lakini ni kocha ambaye ana jicho la kufanya mabadiliko. Anajua nifanye mabadiliko kwa sababu gani. Amemtoa Ateba, amemuingiza Mukwala kwa maana alihitaji kuwa na mchezaji ambaye ni target man, although huyu hajalipa, lakini amemtoa Shemalon na kumwingia Chamou Karaboue. Kwa nini? Shemalon tayari ameshafanya kosa, ameigharimu timu yake, imefungwa bao, na still bado ukimwangalia ni mchezaji ambaye anapiga back pass nyingi, akitiliwa pressure uwezekano wa kupoteza mpira ulikuwa ni mkubwa. Dakika 64 mwalimu anaamua kumpumzisha, anampa nafasi ya Chamou Karaboue na timu imeenda kupata utulivu kwenye eneo la ulinzi. Lakini Joshua Mutale Budu ameingia akichukua nafasi ya Jean Charles Ahoua. Alichokuwa anakihitaji mwalimu ni kwa maana aweze kukimbiza kwenye mapana, huku Kibu Dennis, huku Joshua Mutale. Lakini bahati mbaya ni kwamba Joshua Mutale hajaenda kufanya kile ambacho alikuwa anafanya Ahoua. Lakini sehemu ambayo naweza sema mwalimu amefanikiwa sana, kwanza kumtoa Jebora Fernandes Mavambo na kumuingiza Yusuf Kagoma. Niliwahi kuzungumza siku moja hapa kwamba kati ya wachezaji ambao wanampa ubora mtu kama Mavambo basi ni pamoja na Yusuf Kagoma. Wakicheza pamoja hao jamaa wanakuwa bora. Kwa sababu Fernandes alikuwa anapiga square pass nyingi sana. Mwalimu alikuwa anahitaji kupata mtu ambaye ataifanya timu iwe direct sana. Anamuingiza Yusuf Kagoma dakika 65, kuanzia hapo mpaka dakika 90 unaweza ukaona Simba ambayo ilikuwa na utofauti mkubwa sana linavyokuja swala la ushambuliaji na linavyokuja swala la kwenda mbele. Lakini Valentin Nouma huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi ameenda kumuonesha Simba kwamba yeye pia anaweza kucheza hizi big game. Kusema la kweli, na yeye ameenda kuipa Simba kitu ambacho kikubwa sana. Yote kwa yote tutasalia kusema mwalimu wa klabu ya Simba Fadraman amejua Simba inahitaji nini kwa wakati gani, kwamba Simba inabidi niipe nini ili na mimi nipate nini. Kwangu mimi ameweza kufanikiwa kwenye hayo mazingira, na ushindi ndio kitu ambacho kina mata. Regardless ushindi umepatikana vipi, haijalishi nani amefanya nini, lakini kikubwa zaidi kinachohitajika ni kupata ushindi ambao utakutoa wewe sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, kitu ambacho Simba kusema la ukweli wamekifanya. Sasa Simba hapa walipo wamefikisha alama 6 katika michezo mitatu, wamefungwa moja, ameshinda miwili. Michezo yote ya nyumbani au mabwana wameweza kupata ushindi mzuri. Michezo mitano wakifunga mabao 7, wakifungwa mabao 4, wakiwa wako kwenye mfumo wa namna hiyo, wakiwa na rate ya 6.91. Hiyo ndio Simba Sports Club katika msimu huu wa Confederation Cup. Juu yao ni Constantine ambaye yeye ana alama 6. Na leo baadaye Constantine atakuwa akipiga dhidi ya Bravo de Maquis. Ili mambo yaende vizuri, maana yake Simba anamuomba Constantine apate ushindi. Simba Sfaxien ili yeye aweze kwenda katika hatua inayofuata, uwezekano wake yeye ni mdogo sana. Hii ni timu ambayo mpaka sasa haina alama hata moja. So uwezekano wa Simba kwenda katika hatua inayofuata, sasa anahitaji alama 4 tu, ashinde mchezo unaofuata nyumbani na akapate sare. Je, ataenda kufunga Sfaxien? Tusubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Lakini hapa unaweza sema matumaini ya Simba kwenda katika hatua inayofuata ni makubwa sana. Mimi naitwa Almacho Subaru Faskanyasi. Let me know katika comment unasemaje katika hili, na mambo yatakuwa yanaenda vizuri sana. Asante and bye bye.